Katika mkutano huu tutaangalia namna gani ambavyo tunaweza kusukuma kwa pamoja kilimo chetu na kikaweza kupata soko la uhakika katika Umoja wa Ulaya na masoko mengine. Na bahati nzuri, mwaka jana Tanzania iliingiza zao la korosho ambalo halikuwepo nyuma katika program za ACP, na baada ya hoja ya Tanzania kukubaliwa, zao hilo sasa limeingizwa miongoni mwa mazao ambayo yatakuwa yakipata fedha maalum ya kusaidia iweze katika uzalishaji wake na kuiongezea thamani katika soko la Ulaya. Kwenye mkutano huu tutazungumzia pia masuala yote yanayohusu viwanda na masuala yote yanayohusu biashara, ili tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaendelea na majadiliano katika kuwezesha viwanda na kuwezesha biashara kati yetu na Umoja wa Ulaya kuenda katika namna ambavyo inastahili zaidi. Lakini pia katika mkutano huu tutazungumzia masuala yote yanayohusiana na ubia wa maendeleo.
Tanzania ilitoa mapendekezo matatu na mawili yamekubaliwa na la tatu tena leo tumelieleza upya ili likubaliwe. La kwanza ilikuwa imependekezwa tuwe na wanachama washiriki katika nchi za Afrika, Caribbean na Pacific. Tukaona kwamba kufanya hivyo kutadhoofisha umoja wetu wa Afrika, Caribbean na Pacific, hasa katika kipindi hiki ambacho tunafanya majadiliano ya kina. La pili ilikuwa sasa ni kuwa na wanachama watazamaji, yani observer. Na katika hilo tuliona kwamba wanachama watazamaji tusiingize wale ambao ni taasisi ambazo hazijatambuliwa na mamlaka za kiserikali, ili tusije tukaleta tena mivutano isiyokuwa ya maana kati ya nchi za Afrika, Caribbean na Pacific na nchi za Umoja wa Ulaya, hasa ukichukua kwamba kipindi hiki tunahitaji mshikamano mkubwa sana tunapopitia mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kijamii katika dunia hii na kupambana na tabia nchi. Kwa hiyo kwa Tanzania ni mafanikio makubwa sana kwamba mabadiliko yote matatu tuliyopendekeza yote mawili yamekubaliwa kikamilifu, la tatu lilikubaliwa nusu, lakini tunaamini leo tena litarekebishwa na kukubaliwa kamili. Hii inaonyesha ni jinsi gani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaheshimika sana katika nchi za Afrika, Caribbean na Pacific. Na ni sisi tu ambao tumeleta mabadiliko makubwa ukilinganisha na wenzetu wengine wote ambao waleta mabadiliko yao. Kwa hiyo mahindi yameongezwa kama moja ya mazao ya kipaumbele. Kwa upande wa Tanzania sasa tuna mazao mawili mapya yameongezwa, yani korosho na mahindi. Hii ni hatua nzuri na ya kujivunia kwa upande wa Tanzania, kwa kuwa sasa kupitia programu hii ya ACP yenye jumla ya euro milioni 140, wakulima wetu wa korosho na mahindi watawekewa mikakati ya kusaidiwa kupata mikopo ya uzalishaji na kuongezewa uwezo katika uzalishaji, kujengewa uwezo katika biashara na uwekezaji unaoongeza mnyororo wa thamani na kusaidiwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Najua kumekuwa na matatizo ya tabia nchi ambayo yanafanya mvua zisitabirike na mambo mengine yanayohusiana na tabia nchi, na hivyo yanaathiri uzalishaji wa mazao hayo. Lakini programu hii pia italenga zaidi wakulima wa chini na wakulima wa kati, na mkazo zaidi utakuwa kwa wanawake na vijana. Kwa mafanikio haya tuliyopata kupitia mkutano huu wa ACP ambao unaendelea sasa, ni kwa upande sisi wa serikali kujipanga kupitia wizara husika ili kuandaa mapendekezo ya namna ya kuzipata hizo fedha au kufaidika na hiyo program, lakini pia kuwawezesha wakulima wadogo na wakati, wanawake na vijana kufaidika na mpango huo. Lakini pia tumekuwa tunafaidika kwenye pamba, kwenye miwa, kwenye kahawa. Sasa tumeongeza korosho na mahindi.